Ndugu wawili walikuwa wanafua nguo mtoni. Kwa bahati mbaya, mdogo alidondoka ndani ya maji, hivyo kaka yake akaamua kumuokoa. Lakini wakati kaka mkubwa anatoa miguu yake ikanasa na akaomba msaada, lakini mdogo wake hakumsaidia, alibaki akimwangalia tu, na hivyo kaka mkubwa alizama. Mama yao akaja haraka mtoni na kitu pekee kilichopatikana ilikuwa ni kiatu cha mwanaye. Akataka aruke mtoni kwenda kumtafuta mwanaye, lakini wanakijiji walimzuia. Wakati huo kuna tajiri mmoja alikuwa anapita hapo. Wakati anapita ndipo walipoona mwili wa mtoto pembezoni ya mto. Walimpa huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali ambapo alipatiwa matibabu. Upande wa pili, mama aliomboleza akiwa anajua mwanaye amekufa. Hivyo alibaki na mtoto mmoja sasa, na alipambana ili mtoto aje kufikia ndoto zake, bila kujua kuwa alikuwa anakuza shetani. Huyu mama alitegemea kuwa mwanaye atamsaidia atakapofanikiwa, lakini haikuwa hivyo. Hata taarifa ya harusi yake aliipata kwa majirani. Ndipo alipopata taarifa ya harusi ya mwanaye, ikabidi atumie akiba yake yote kwenda kwenye sherehe ya mwanaye. Kaka mkubwa kwa sasa alikuwa ni sio tajiri sana, na aliamua kumtafuta mamake. Mama alikuwa anataka kupanda ndege akiwa na mayai, lakini aliambiwa haiwezekani, labda alipe yeni 500. Kiufupi huyu mama alikuwa hana hela kabisa, lakini ghafla alitokea CEO na akamlipia hiyo hela. Kwa kurudisha kama shukurani, yule mama akampa mayai mawili. CEO akayapokea. Wakati CEO anaondoka, aliona kidani kwenye shingo ya yule mama, ndipo alipogundua kuwa yule yaweza kuwa ni mama yake.